Naitwa Musa Ori.
Unaweza ukatuambia mpaka sasa hivi tangu umeanza mafunzo yako upo na siku ya ngapi hadi sasa?
Mimi mpaka leo na siku ya 14
Ya 14. Umechukua kozi ya automatic mwezi mzima.
ya auto. Mwezi mzima ya.
Mwezi mzima. Vipi hali halisi ya mafunzo hapa New Vision toka umeanza kujifunza?
Mafunzo kweli yako vizuri. Ni ile tu kiasi cha kujituma na kusikiliza kile unachoelekezwa na kuifanyia kazi. Hakuna zaidi ya hilo.
Kitu gani cha tofauti kizuri ambacho umekiona tangu umejiunga na New Vision kusoma udereva?
Vitu vingi vya nani tofauti, kwa sababu tunajua udereva labda ni kuendesha gari tu kwenda mbele au kurudisha reverse. Maana kuna mambo mengine kama unaambia kwamba labda lazima uchunguze kwanza gari kabla hata hujaendesha. Umeona, ni kosi ya juu. Mimi najua kwamba udereva unapofundishwa ni yani kulipeleka gari mbele, lakini kuna vitu vingine na maana lazima uvijue, sio kuendesha tu gari. Usalama wa kwako, usalama wa chombo chako, umeona, usalama wa barabarani, vyote kwa ujumla lazima ufundishwe.
Unazungumziaje masomo ya nadharia ambayo umejifunza hususan siku ya leo kwa somo ambalo lilikuwa likiendelea hapa kuhusiana na udereva wa kujihami?
Nimejifunza yani ni very very, yani nimefarijika. Nadhani tungekuwa tuna labda kwa asilimia nyingi tungekuwa tunahudhuria masomo haya, nadhani tungepunguza kwa kiasi kubwa ajali za barabarani. Na sio kama sio kupunguza, yani kuliondosha kabisa ile tatizo. Kwa sababu tunasema udereva kujihami, yani kwanza unaliona kitu chenyewe kabla ya kutenda au kusababisha ajali. Acha tu kusoma tu kwamba mimi nimefundisha kwamba mimi napotoka labda mkono naponyoosha huyu anayeingia sio lazima niangalie mimi, bali na mimi lazima nimfanyaje, nimlinde yeye kuhusu matumizi sahihi ya barabara.
Sasa wito gani ambao unatoa kwa watu wengine ambao wako mtaani na wanatamani kujifunza udereva au wengine madereva pia njiani?
Mimi wito wangu ni kuzingatia sheria na sio kuzingatia sheria. Inapofika kipindi labda una muda, sheria zinabadilika. Umeona, kwa sababu tunaangalia hata katiba inafika muda fulani inafanyiwa marekebisho, na sisi pia hizi zinafanyiwa marekebisho. Kwa hiyo ni wito kwamba unapopata muda lazima kwanza utenge kwamba baadaye na mimi nikafanye review ya baadhi ya vitu vilivyomo, si ndio? Ili kuzuia nini ajali za barabarani zitokee au uharibifu wa aina yote ule unatokea barabarani. Mimi nawakaribisha sana New Vision, ina maana kwa muda niliokaa na baadhi ya driving school nilizoangalia, New Vision wako juu, wanajali wanafunzi wao, umeona, wanakupa kile ambacho labda wewe unachokitaka, na sio kile unachotaka tu, na kingine nakuongezea, ili unapotoka hapo unahakikisha kwamba umeiva na uko salama, na kuwalinda wengine. Na sisi nawaahidi kwamba sisi tunaotoka hapo tutakuwa walimu wa New Vision wazuri kama takavyoelekezwa.
Sawa sawa.
Asante sana.
Karibu sana.
Sana.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.